الحميدي رحمه الله تعالى في أصوله السنة والإقرار بالرؤية بعد الموت، والإقرار بالرؤية بعد الموت، na kukubali kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kifo. Kukubali kwa maana kuamini na kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana kwa waumini baada ya kifo. Hii au huu ni msingi na wa itikadi, huu ni msingi katika misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Waqad dallat al-adillatu al-kitabi was sunnah, na zimejulisha dalili za Qur'ani na dalili za sunna kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ala ru'yati almu'minina rabbahum, juu ya waumini kumuona Mola wao azza wa jalla yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Min dhalika qawlihi ta'ala, miongoni mwa hizo dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ila rabbiha nadhira, ila rabbiha nadhira, zitakuwa nyuso za waumini ni zenye kumwelekea Mola wao kwa kumwangalia. Wa wujuhum, na nyuso zingine siku ya Kiyama, yaumaidhin basira, zitakuwa zimekunjamana. Kuna watu ambao nyuso zao zitakuwa na bashasha siku ya Kiyama na furaha ya kumuona yule ambaye waliokuwa wakimwabudu na kumsujudia pasina kumuona duniani, wakimuomba na kumbembeleza awasamehe pasina kumuona duniani. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nafasi ya kumuona waumini siku ya Kiyama Mola wao, ila rabbiha nadhira. Na neno nadhira maana yake ni kutazama. Nyuso za waumini zitakuwa na furaha na bashasha zikiwa zenye kumtazama Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wa wujuhum, na nyuso zingine za makafiri na watu waovu, yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, basira, zitakuwa ni zenye kukunjamana. Suratul Qiyama aya 23 mpaka 24. Warawa al-Bukhari, na amepokea hadithi al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, wa Muslim, na pia amepokea hadithi al-Imam Muslim Abu al-Hajjaj Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri عن Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo imesimuliwa na Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala kunna inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fanadhara ila al-qamari laylatan, yani al-badri, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatazama kwenye mwezi, akauangalia mwezi, na ulikuwa ni mwezi wenye kung'ara, mwezi wa tarehe 13, 14, unaitwa Lailatul Badri. Faqala Mtume alayhi salatu wassalam akasema, innakum satarawna rabbakum, hakika ninyi mtamuona Mola wenu, kama tarawna hadha alqamara, kama mnavyoona huu mwezi. Hakika ninyi mtamuona Mola wenu subhanahu wa ta'ala kama mnavyoona huu mwezi. La tudamuna fi ru'yatihi, hamzuiliani katika kuuona kwake huo mwezi, kwamba kwa wingi wenu kuna wengine watawazuia wengine kuuona mwezi huo.
Fa in istata'tum alla tughlabu ala salati qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu, basi ni wajibu wenu ikiwa mtaweza msije mkaghafilika mkaacha kusali sala kabla ya kuchomoza kwa jua, maana yake swala ya asubuhi, na kabla ghurubiha, na sala ya alasiri kabla jua halijazama. Fafaalu, fanyeni jambo kama hilo, kwa maana katika mambo yatakayokufanyieni wepesi wa kumuona Mola wenu ni nyinyi kudumu katika ibada ya sala na mkajitahidi kuzisali swala hizi mbili zisiwakose, swala ya asubuhi na swala ya alasiri. Warawa Muslimu, na pia amepokea hadithi al-Imamu Muslim Abu al-Husayn rahimahullahu ta'ala an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla, tambueni jueni kwamba hakuna yoyote ambaye amemuona Mola wake Mola wenu, hakuna yoyote miongoni mwenu ambaye amemuona Allah hatta yamuta, mpaka afe. Maana yake kwamba baada ya kufa watu watapata nafasi ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, waumini watamuona Mola wao siku ya Kiyama. Wama nataqa bihi alquran wal hadith, na yale yaliyotamkwa kwayo Qur'ani na hadithi, tunayaitakidi na kuyaamini yale yaliyotamkwa na Qur'ani na yakatamkwa na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunayaamini. Mithlu, mfano wa maneno yake Allah, waqalat alyahudu, na wakasema Mayahudi, yadullahi maghlulatun, mkono wa Allah ni mkono uliofungika, mkono uliojikunja, maana yake kama vile wasema mkono wa birika. Ghullat aidihim, Allah anawajibu Mayahudi waambia mikono yao ndio iliyojikunja, wakiwa wanamaanisha kwamba Allah ni bakhili, Allah ni mchoyo. Wakasema Yahudi yadullahi maghlulatun. Mahali ambapo shekhe anakusudia ni katika neno alyadu, katika sifa ya mkono, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono na yeye mwenyewe ametamka mkono, basi wajibu wetu sisi ni kutamka kile kilichotamkwa na Qur'ani. Qur'ani imetamka mkono na sisi tutatamka mkono hivyo hivyo. Kwa hiyo Allah aliposema waqalat alyahudu yadullahi maghlulatun, wakasema Mayahudi mkono wa Allah ni wenye kujikunja, ni mkono wa birika, Allah ni mchoyo. Ghullat aidihim, Allah asema iliyojikunja ni mikono yao, wenye tabia ya uchoyo ni wao. Suratul Maida aya 64. Wa mithlu, na mfano wa kauli nyingine ambayo ameitamka Allah subhanahu wa ta'ala, amesema wassamawatu, na mbingu, mutwiyatun biyaminihi, mutwiyatun biyaminihi, ni zenye kukunjwa kwenye mkono wake wa kulia. Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia mkono wa kulia au mkono wa kuume, na sisi ni wajibu wetu kuthibitisha kile ambacho amejithibitishia Allah subhanahu wa ta'ala, tukamsifu kwa sifa ambayo amejisifia yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala, pasina kubadilisha maana, pasina kubadilisha maana na wala pasina Kuzidisha na wala pasina kukanusha kwamba hiyo sio sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejisifia yeye kwamba ana mkono na akauita mkono wake kuwa ni mkono wa kulia. Ameuita mkono wake kuwa ni mkono wa kulia, na yeye Allah tabaraka wa taala amelitamka hilo, na sisi wajibu wetu ni kutamka kile ambacho amekitamka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi tahrifin, pasina kubadilisha yale aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, au ta'tilin, au kukanusha ukabadilisha kinyume na vile ambavyo ukakataa yale aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye amejisifia kwamba ana kulia wa mkono wake, ana mkono wa kulia. Basi ni wajibu wetu sisi kuliamini hilo na kulitamka kama alivyolitamka Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ashbaha hadha, na aya zinazofanana na hizi. Kwa hiyo amesema kwamba mbingu atazikunja kwenye mkono wake wa kulia, azikusanye, na mbingu hazilingani na ardhi. Ardhi ni kitu kidogo sana, na dunia hii ni kitu kidogo sana kwenye mbingu. Yaani dunia hii na ukubwa wake huwezi ukaifananisha na ukubwa wa mbingu, havilingani wala havikurubiani. Tufahamiane vizuri. Sasa yeye Allah amesema wasamawatu, na mbingu, mutwiyatuna, ni zenye kukunjwa, biamini hii, kwenye mkono wake wa kulia siku ya Kiyama. Sasa amesema Allah akajisifia hivyo, wama ashbaha hadha, na sifa zinazofanana na hizi, min alqur'ani wal hadithi, katika Qur'ani na hadithi. Allah amejisifia yeye kwamba ana mkono, halafu akajisifia katika aya nyingine mkono wake wa kulia. Tufahamiana vizuri. Ama kuanza kusema je, mkono wake ni kama wa malaika? Je, mkono wake ni kama wa mwanadamu? Je, mkono wake ni kama wa kiume au ni kama wa kike? Hiyo kazi hauruhusiwi. Tamka kilichotamkwa na Qur'ani. La nazidu fihi, hatuzidishi katika matamshi hayo, wala nufassiruhu, wala hatuyabadilishi maana, tukaleta maana tofauti na ile ambayo imezungumzwa na Allah na mtume wake. Naqifu ala ma waqafa alayhi alquran was-sunna, tunasimama pale iliposimamia Qur'ani na Sunna. Umeelewa vizuri? Wanakulu, na tunasema Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rahma, Arrahman yuko juu ya arshi yake. Tuitakidi hivyo na tunasema hivyo, Allah mwingi wa rahma yuko juu ya arshi. Suratu Taha aya 5. Waman za'ama ghaira hadha, atakayedai kinyume na hivi kwamba hapana, Allah hayuko juu, Allah yuko mahala popote, fahuwa mu'attilun jahamiyun, basi mtu huyo ni mwenye kuzikataa sifa za Allah, tena itikadi yake itakuwa ni itikadi ya Jahamia. Tulimsoma Jahmi ambaye ni Jahmi bin Safwan, Muasisi wa fikra chafu ya kukataa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Kabla ya kuendelea tusome Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wal iqrar birru'yati ba'da al-maut.
والإقرار بالرؤية بعد الموت.
Wal iqrar birru'yati ba'da al-maut.
والإقرار بالرؤية بعد الموت.
Maana yake neno hili Sheikh ameliwekea wao ya atfi hapo, linakwenda kuunga kule mwanzo. Qala al-Imam al-Humaydi, as-sunnatu indana, sunna kwetu sisi, itikadi kwetu sisi ni hivi, katika itikadi zetu, wal iqraru birru'yati ba'da al-maut. Tutakuwa umeelewa. Kwa hiyo hii wao hapa inatoka inaunga zile itikadi ambazo Sheikh anazifundisha kwamba hii ndio itikadi sahihi ya Muislamu. Wasunnatu indana, na ikitamkwa sunna kwa wanachuoni kadima wanakusudia ni itikadi. Sawa? Wanakusudia nini? Ni itikadi. Kwa hiyo walikuwa wakifasiri wao neno sunna kwa maana ya aqida, na sababu wanasema kwamba mukhalifu katika aqida, mukhalifu katika sunna yuko katika hatari kubwa sana, kwa sababu unapokuwa unakhalifu masala haya ya aqida, basi wewe ni rahisi kuingia katika kufuru na kuingia katika ridda. Soma
والإقرار بالرؤية بعد الموت. والإقرار برؤية بعد الموت.
tena
والإقرار برؤية بعد الموت.
tena,
والإقرار برؤية بعد الموت.
wama nataqa bihi alquran
وما نطق به القرآن والحديث.
wal hadith. Tena,
وما نطق به القرآن والحديث.
wama nataqa bihi alquran wal hadith
وما نطق به القرآن والحديث.
mithlu وقالت اليهود
مثل وقالت اليهود
يد الله مغلولة
يد الله مغلولة
غلت أيديهم،
غلت أيديهم.
سورة المائدة.
سورة المائدة.
ومثل والسماوات
ومثل والسماوات
مطويات بيمينه، مطويات بيمينه،
مطويات بيمينه.
سورة الزمر.
سورة الزمر.
وما أشبه هذا
وما أشبه هذا
من القرآن والحديث
من القرآن والحديث
لا نزيد فيه
لا نزيد فيه
ولا نفسره،
ولا نفسره، نقف
نقف على ما وقف عليه
على ما وقف عليه
القرآن والسنة
القرآن والسنة، ونقول الرحمن
ونقول الرحمن على العرش استوى،
على العرش استوى.
سورة طه.
سورة طه.
ومن زعم غير هذا فهو معطل
ومن زعم غير هذا فهو معطل جهمي.
جهمي. Wameeleza ahlul ilmi, mmoja katika watu wazushi alikwenda kwa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala na aya hii kutaka al-Imamu Malik ampe maana yake ni nini, lakini Imam Malik alimgundua kwamba huyu ni muattilun. Yule bwana alipofika kwa Imam Malik akamwambia, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kaifa istawa? Swali lake ni hilo, kaifa istawa, amekaaje? Allah yuko juu ya arshi, amekaaje huko juu ya arshi? Yukoje huko? Amesimama, amechuchumaa, amekaa, amekaa vipi? Amekaaje huko juu ya arshi? Imam Malik rahimahullah ta'ala akamwambia al-istiwa'u ma'lum. Akamwambia,
الاستواء معلوم.
alimwambiaje?
الاستواء معلوم.
Al-istiwa'u ma'lum,
الاستواء
Wal kaifa majhul.
والكيف مجهول.
Wal imanu bihi wajibun.
والإيمان به واجب.
Was-su'alu anhu bid'ah.
والسؤال عنه بدعة.
Maneno mangapi? Al-istiwa'u ma'lum, istiwa inajulikana. Yani katika lugha ya Kiarabu hakuna Mwarabu asiyejua maana ya istawa. Kama vile sisi Kiswahili ukituambia kukaa, nani Mswahili asiyejua maana ya kukaa? Naam? Yupo asiyejua? Au yupo Mswahili asiyejua maana ya kusimama? Au yupo Mswahili asiyejua maana ya kupiga magoti? Hakuna. Na neno istawa katika lugha ya Kiarabu maana yake ni ala wartafaa. Maana yake nini?
على
Ala wartafaa, kuwa juu ya. Tusema almau maji. Sawa sawa. Ukisema almau ala almaida, maji yako juu, maji yapo juu ya meza. Alqalamu ala almaktabati, itakuwaje maana yake? Kalamu iko juu ya meza ya kuandikia, au sivyo? Sasa neno ala ni juu ya, na ndiyo maana neno istawa. Kwa neno istawa ni ala wartafaa, ni kuwa juu ya na kuinuka kuwa juu ya kile kitu. Irtifaa maana yake ni kuinuka, na ala ni kuwa juu ya kitu fulani. Ana jalastu ala al-kursi, mimi nimekaa juu ya nini? Ya kiti. Maana alatu alayhi, nimekaa juu yake kile kiti, sawa sawa. Sasa yule bwana anamwambia kaifa stawa, yeye akusudia ukaaji ulivyokaa mimi na Allah kakaa hivi hivi, kwa hiyo nitakuwa nimemfananisha Allah na mimi. Imam Malik ashamuelewa kwamba huyu ni mushabbah au mu'attal, akamwambia al-istiwa'u ma'lum, istiwa katika lugha ya Kiarabu inafahamika, wal imanu bihi wajibun, na kuamini aliposema Allah ni lazima. Sawa sawa. Al-istiwa'u ma'lum wal kaifa majhul. Al-istiwa'u ma'lum, kukaa kunajulikana au istiwa inafahamika maana yake. Wal kaifa majhul, namna ya ukaaji hakuna mwenye kujua, si hatujaambiwa? Kama ambavyo hatukuwa tunajua kama yuko juu ya arshi mpaka alipotuambia, pia hatuwezi kujua kule juu ya arshi amekaaje mpaka tuambie. Unaelewa? Wal kaifa majhul, na namna ya ukaaji haijulikani. Wal imanu bihi wajibun, na kuamini kilichosemwa lazima. Aliyesema ni Allah mwenyewe. Sawa sawa. Haya, wasualu anhu bid'a, na suali la kuulizia hilo ni uzushi. Kwa nini ameliita jambo la kuulizia hivi ni uzushi? Kwa sababu hii aya haikuteremka zama zetu, imeteremka zama za Mtume na masahaba zake, na masahaba wakasomewa hii aya na Mtume na hawakuuliza kaifa stawa, na wao ni Waarabu, lakini walielewa kwamba istawa ni nini, na ndio maana hawakuuliza, kwa sababu kile ambacho walikuwa hawakuelewa walikuwa wanauliza. Tumefahamiana vizuri? Kisha akawaamrisha wamnyanyue yule bwana wamtupe nje ya msikiti. Kambeba daridari kwenda kumtupa nje ya msikiti. Tukiwa wazushi katika darasa yetu sisi. Na watu kama hawa Ali Amiri al-Mu'minin Umar alikuwa anawapiga bakora mpaka zile akili zinarudi. Piga kweli kweli mpaka akili yake inarudi, hataki masuala ya kipuzi puzi. Yaani wewe pia na fikra zako zimechanganyika na chenga za kikhawariji, za kisufi, anakunyoosha. Lakini hawa kina Maliki wao hawakuwa watawala, kwa hiyo hawakuwa na mamlaka yale walikuwa nayo kina nani? Kina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Isipokuwa walikuwa na mamlaka ya kuwafukuza watu darasani.
Kwa hiyo waliwafukuza, hawataki kuwaona kwa sababu wanakuja na maswali ya kizushi. Kwa hiyo hii sehemu ya pili nimeiacha kwa sababu ni ndefu, tutaisoma katika kipindi kitakachofuatia. Kwa hiyo leo tutaishia hapa. Bila shaka mlipata kurejea kuanzia mwanzo wa darasa yetu, au na nyinyi mlifunika kitabu kikapotea kama cha kwangu? Mlikuwa mnarejea kusoma au mlikuwa hamrejei kusoma? Mmerejea kidogo kidogo. Nadhani tuishie hapa. Tukiadhana tusubirie kusali, kama kuna jambo tutalizungumza baada ya dakika chache inshallah. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.